Ya Kenya ambapo mamia ya familia katika eneo la Changamwe kule Mombasa zimetaabika leo baada ya kufurushwa kutoka makazi yao ndani ya nyumba za serikali zilizo chini ya National Housing Corporation. Operesheni hiyo ililenga nyumba 170 huku viongozi eneo hilo wakishtumu serikali kwa kutekeleza ubomozi huo licha ya amri ya mahakama iliyositisha shughuli nzima. Viongozi hao sasa wanasema hatua hiyo ya serikali imewapa mtazamo tofauti na mpangilio wa serikali ya broad-based. Kevin Mutai kutoka ukanda wa Pwani sasa anaripoti.
Kizaazaa kilizuka katika mtaa wa Changamwe wakati shirika la kitaifa la majengo ya serikali lilipofika na kutaka kuondoa wakazi.
Tunyanyase na nchi yetu. Hakuna hiyo, tukubali.
Wenyeji waliojawa na hamaki walizua hoja wakati tingatinga ilipofika na kubidi maafisa wa polisi kuingilia kati, hatua iliyosababisha rabsha zaidi. Operesheni hiyo ilianza mapema alfajiri, zaidi ya nyumba 170 zikilengwa. Wakazi wameilaumu serikali kwa kutumia genge la wahuni kuwafurusha, wengine wakiandamwa kwa madai ya kuwapora wenyeji mali zao.
Unakuja saa 10 asubuhi with policemen armed with goons. Unatutoa kwa nyumba asubuhi in the name of reinforcing orders. Is this human?
Haingekuwa na haja ya kufikia hapo kusema kweli, sababu ikiwa serikali yapinga mambo ya goons, sasa mbona leo inaleta goons katika hii National Housing?
Iliwabidi waliokuwa na uwezo kuokoa baadhi ya mali zao, wengine wakitaabika wasijue la kufanya.
Sisi tunafurushwa, hatuna mali pa kuenda. Kama tungelikuwa na mali pa kuenda tungekuwa tushatoka.
Na tunaenda katika mambo ya mitihani ya wanafunzi wetu. Sasa unapotaka kumtoa mzazi katika wakati kama huno, unaweza kudestabilize the whole family na definitely itakuwa na athari kubwa katika maisha ya hawa watu wetu.
Wanasisitiza wako na amri ya mahakama ya kusitisha zoezi hilo, ila juhudi zao za kutaka kusikilizwa ziliambulia patupu.
Tuko na court order. Tunajiuliza sisi ni raia wa Kenya ama na tumekosea wapi?
Ukiuliza ofisa huyu wa polisi anasema order imetoka above. Ukiuliza huyu order imetoka above. Hii order ya above, policemen and all government officers, powers ambao wana exercise are delegated powers given to them by us the citizens.
Sasa ikiwa National Housing are above the law, tuambiwe. Kama polisi they are above the law pia tuambiwe, kwa sababu haiwezekani court order watu waipuuze.
Viongozi eneo hilo wamenyoshea kidole cha lawama serikali, wakitilia shaka mpango wa serikali jumuishi kati ya ODM na UDA.
Tulidhania broad-based government ni kwamba tutakuwa tunahusishwa katika mambo ambayo yako katika sehemu zetu na tunashauriwa pia vile vile, na sisi pia ushauri wetu pia unachukuliwa maanani, lakini hali vile ilivyo ni kwamba labda sisi bado tuko katika upinzani.
Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.